Kishki TV, nuru ya dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Ramadhani Quiz. Ni siku nyingine tena ya faida, tukiwa mwishoni kabisa mwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama kawaida, Ramadhani Quiz leo tena imeendelea kusalia hapa katika maeneo ya Temeke, na swali langu leo linasema hivi, nitakwenda kuwauliza Waislamu waniambie, zakatul fitri inapaswa kuanza kutolewa kuanzia muda gani hadi muda gani? Hilo ndio swali ambalo nitaliuliza katika siku hii ya leo. Nyuma ya kamera kwa Omari Salum Nganga, mimi naitwa Mwana Mali Mashi, nifuate. Zakatul fitri, ushawahi kuisikia?
Kabisa kabisa.
Inatakiwa kutolewa kuanzia muda gani hadi muda gani? Mwanzo wake ni muda gani na mwisho wake ni muda gani?
Mwanzo wake ni kabla ya kuswaliwa swala ya Idi na mwisho wake ni baada ya kukimiwa swala ya Idi, kwamba tunapaswa kutoa zakatul fitri aidha masiku mawili au moja kabla ya siku ya swala, au ule muda wa swala ukishafika, basi hiyo zakatul fitri inakuwa si zakatul fitri tena, inakuwa ni sadaka ya kawaida, kwa sababu tayari wale waliopanga kuwapa wamekosa muda wa kujiandaa na kuwa katika miongoni wa wanaosherehekea siku ya Idi.
Mashallah, takbir. Umeupiga mwingi sana. Jina nani umesema?
Ismail Nasoro.
Maalim Ismail Nasoro. Una madrasa yako nini?
Hapana, hapana.
Mbona umetoa vitu hapa? Mimi nakupa zawadi basi. Maalim Ismail. Hii ni Ramadhani Quiz bwana. Ukipata na sisi tunakutunuku zawadi yako. Insha Allah. Zawadi yako hii hapa brother. Utakwenda kufungulia hiyo insha Allah. Neno lako kwa Waislamu unawaambia nini kuhusiana na umuhimu wa kujifunza mambo yao ya dini?
Dini ndo msingi wa maisha. Pasina dini basi wewe hauishi.
Asante sana. Shukran sana mtazamaji wa Ramadhani Quiz. Maalim Ismail ameupiga mwingi na endelea kuwatafuta wadau wengine hapa. Salamu alaykum. Haya. Mwalimu wangu. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Mzima?
Mzima kabisa.
Unaitwa nani shekhe wangu?
Mimi naitwa Njema Hashim Makaya.
Saumu inapanda?
Kama kawaida shehe wangu.
Mimi nakuuliza swali bwana, ukipata nakupa zawadi, ukikosa nakupa elimu, sawa?
Haya sawa, haina shida.
Naomba uniambie ni muda gani sahihi wa kutolewa zakatul fitri, mwanzo wake na mwisho wake?
Na shehe, kwa kweli mimi maamuma. Sele.
Asante bwana.
Ah, bwa.
Shukran sana. Shekhe wangu hapo. Salamu alaykum. Hali yako? Unaitwa nani shekhe?
Hussein.
Maalim Hussein, mimi nakuuliza swali, ukipata nakupa zawadi, ukikosa nakupa elimu, sawa akhi? Naomba uniambie ni muda gani sahihi unaopaswa kutolewa zakatul fitri, mwanzo wake na mwisho wake ni muda gani?
Hayo sina elimu nalo sana kwa kweli. Siwezi kuzungumza kitu ambacho sina elimu nacho.
Kweli? Ngoja brother atakusaidia huyo hapa kabla mimi sijakupa majibu. Sheikh wangu, asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Hali yako habibi?
Salama kama.
Unaitwa nani?
Sulemani.
Maalim Suleiman. Mimi nakuuliza swali. Ni muda gani sahihi unapaswa kutolewa zakatul fitri, mwanzo wake na mwisho wake ni muda gani?
Sielewi.
Kweli? Mwanzo wake ni siku mbili kabla ya Idi ama ile siku ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na mwisho wake ni kabla swala ya Idi. Yaani wakishi kabla swala ya Idi. Swala ya Idi ikiswaliwa tu pale ndio ukomo wake.
Sawa.
Asante sana. Mwalimu, umesikia jibu eh? Mwanzo wake siku mbili, siku tatu kabla ya swala ya Idi.
Swala ya Idi
Kabla siku ya Idi ndio mwanzo wake, lakini mwisho wake ni kabla swala ya Idi, siku ile ya Idi, kabla swala haijaswaliwa pale.
sasa shapata elimu.
Pale ndio swala ikishaswaliwa pale huwezi na kutoa zakatul fitr. Asante sana. Naomba niambie ni muda gani sahihi kuanza kutolewa zakatul fitr na ni muda gani ndio ukomo wake kutolewa zakatul fitr?
Hapo shangu mimi sifahamu.
Kweli? Siku mbili au siku tatu kabla ya siku ya Idi, ule ndio muda ambao utakuwa uanze kutoa zakatul fitr, na mwisho wake ni ile siku ya Idi kabla swala haijaswaliwa pale. Swala ikiswaliwa tu habari ya zakatul fitr, swala ikishakimiwa pale habari ya zakatul fitr haipo tena. Vipi somo inapanda?
Somo inapanda.
Naomba niambie Sheikh wangu, ni muda gani sahihi wa kuanza kutolewa zakatul fitr na ni muda gani ndio ukomo wake?
Muda wa kuanza zakatul fitri ni kuanzia 10 la mwisho na ukomo ni swala ya Idi baada kuswali, kabla kuswaliwa Idi.
Ukishaingia kumi la mwisho tu pale
Inaruhusiwa kutoa zakatul fitri.
21, 22.
Nda.
Sheikh wangu, asalamu alaykum.
Salamu.
Unaitwa nani habibi?
Mimi naitwa Hussein Zalafi.
Hussein?
Hussein Zalafi.
Naomba niambie, swali langu umelisikia?
Nimelisikia swala linasema kwamba kutoa zakatul fitri.
Swali linasemaje?
Sawa.
Unatakiwa uanze kutoa muda gani na mwisho ni muda gani?
Muda gani? Alivyosema huyo ni sahihi.
Kwamba
Unatakiwa utoe kwenye kumi la mwisho, kwenye tarehe za nani za 22 au na baada ya kutoka msikitini asubuhi baada ya swala.
Pale swala ikishaswaliwa pale ndio unatoa ya mwisho mwisho.
Toa.
Haya, asante kwa kujaribu. Sheikh wangu, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Mwalimu unaitwa nani?
Naitwa Maulidi Hassan.
Maulidi Hassan, swali langu umelisikia?
Nimelisikia vizuri tu.
Naomba uniambie majibu yake.
Na mimi naungana na wenzangu hivyo hivyo walivyosema.
Kwamba
10 la mwisho na baada ya kutoka masjid msikitini.
kwa ukishatoka msikitini pale ndo unatoa.
Toa kidogo kidogo ulichonacho, watoto yatima na nini, ulichonacho chochote kile unatoa tu.
Ah, mwalimu wangu jibu lako umesemaje mwanzo?
10 la mwisho la Ramadhani na kabla ya kuswaliwa swala ya Idi ndio mwisho wa kutoa zakatul fitri.
Huo ukomo ndio wenyewe, yani kabla swala Idi. Baada ya swala Idi pale ukishatoka uruhusiwi tena kutoa zakatul fitr. Yani swala ikishakimiwa pale ya Idi huwezi kuruhusiwa tena kutoa zakatul fitr. Neno lako Waislamu unawaambiaje kuhusiana na umuhimu wa kujifunza mambo yao ya dini?
Ni muhimu kujifunza mambo ya dini kwa sababu dini ndio kila kitu katika maisha ya mwanadamu.
Kufikia hapa mtazamaji, nimefika tamati katika Ramadhani Quiz, na leo niliendelea kuzunguka mitaa hii ya Temeke, Dar es Salaam, Tanzania. Unaweza ukashangaa kwa mtu wa mwisho ambaye nimempa zawadi hii, inatokana pengine na mimi muulizaji vile ambavyo nimemuuliza. Laiti kama ningemwambia ni muda gani ni wajibu kutolewa zakatul fitri, hakika asingelipata. Lakini kwa kuwa sikumtamkia wajib kwa maana ya jaiz, kwa maana inajuzu kwa vile alivyosema, lakini wajib ni baada ya kuzama kwa jua siku ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ukomo wake amepata, ndio maana nikaweza kumpa zawadi hii. Lakini almuhimu ni wajibu kutoa zakatul fitr baada ya kuzama kwa jua ya siku ya mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ukomo wake ni pale ambapo itakuwa kabla ya kuswaliwa swala ya Idi, lakini pia siku mbili kabla na siku tatu kabla ya Idi unaweza ukatoa zakatul fitr. Siku ambayo utajua hujui ndio siku ambayo utajua ulikuwa hujui. Nyuma ya kamera alikuwa Mali Salum Nganga, mimi ni Mwana Mali Mashi. Asante.